Nikatangaza kama kiongozi wenu ya kwamba hatuwezi zika ndovu na pembe. Ndovu ing'olewe pembe alafu izikwe. Hatuwezi zika ng'ombe ikufe na maziwa, ikamuliwe alafu ikufe, si ndio? Na nikasema mkikula kabisa, nikisikia mumeshiba, hiyo mahoteli tulifungua hapa ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Ruku, ya Muthende, nitakuja kirasmi kama kiongozi wa jamii kufunga hizo mahoteli zote, alafu ndio watu waende uchaguzi. Tufunge hoteli ama tusifunge? Nifunge leo ama tarehe 24? Nifunge leo? Tufunge hoteli? Unajua watu ya Mbeere, muko na nafasi mfanye vile watu ya Kipipiri walifanya Moi 1994. Pale Kipipiri Moi alifanya vile Kasongo anafanya hapa Mbeere. Akamwaga vikingi ya stima kila boma, akaleta malori, akapatia kila mtu shilingi 1000 moja, watu wakakula. Siku ya uchaguzi imebaki siku 4, hoteli ikafungwa. Mtu ya Moi akapata kura 1700. Yule wa DP, history is repeating itself today. At we have a DP candidate kama yule alikuwa Kipipiri akapata 29,000 votes. Mimi nauliza nyinyi nikiwa kiongozi wenu, tukiungana na Lenny Kivuti na JB, huyu candidate wa Karinda na Kasongo against the people of Mbeere. This is a contest between Kasongo and Karinda on one side na watu ya Mbeere on the other side. Nani atashinda? Nani atashinda? The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa Mbeere. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia? Unless your head is not working. No uikirie kura mtu taikeirie. Si uchaguzi naanza asubuhi, kwanza unaweka kura yako. Bibi yako anaweka, watoto yako wanaweka, alafu unaambia wengine wakuunge mkono. Sasa huyu candidate ya Karinda hana kura hapa, bibi yake hana kura hapa, alafu ati mupewe pesa ati mpigie mtu hawezi jipigia kura. Ni ujinga, si ujinga? Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tarehe 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani ana akili na ni nani yako na akili. Na wewe Karinda, hapana tisha watu ya Mbeere North.